Gani mtazamaji wa Monduli DC Channel, leo tarehe 20 Disemba imefanyika hafla ya uzinduzi wa zahanati ya Oldonyo pamoja na nyumba ya mtumishi ya 2 in 1, na yote haya yanafanyika kutoka hapa ndani ya halmashauri ya wilaya Monduli au wilaya Monduli. Hafla hii imehudhuriwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya Monduli wakiambatana na viongozi mbalimbali wa wilaya Monduli, mkurugenzi mtendaji, DMO, mwenyekiti wa halmashauri na viongozi wengine wengi. Fuatana nami kuanzia mwanzo wa tukio hili mpaka pale hitimisho. Jina langu zuri ni Lydia Lazaro, karibu.
Halmashauri ya wilaya ya Monduli, taarifa ya ujenzi wa mradi wa jengo la zahanati ya kijiji cha Oldonyo kwa Mheshimiwa Festo Shem Kiswaga, mkuu wa wilaya ya Monduli, tarehe 20 mwezi wa 12 2024. Utangulizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, zahanati ya Oldonyo ipo katika kijiji cha Oldonyo, kata ya Lemooti, wilaya ya Monduli. Kituo hichi kinatarajia kuhudumia jumla ya wakazi 1022 wa kijiji cha Oldonyo pamoja na wananchi wengine zaidi ya 1000 kutoka vijiji vya jirani. Utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa jengo la zahanati ulianza mnamo mwezi Julai 2018 kwa nguvu za wananchi, ambapo wananchi walisafisha eneo la ujenzi, kuchimba msingi, kukusanya mawe pamoja na mchanga kwa ajili ya ujenzi huu. Gharama za mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi huu wa jengo la zahanati ya kijiji cha Oldonyo umegharimu kiasi cha shilingi milioni 88 kwa mchanganuo ufuatao. Moja, mchango wa wananchi thamani ya shilingi milioni 10. Mgao wa fedha kutoka asasi ya kijamii ya Randland WMA shilingi milioni 22. Tatu, mfuko wa jimbo shilingi milioni 5. Mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya shilingi milioni 1. Hazina kutoka serikali kuu shilingi milioni 50. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wananchi na wadau wote waliotoa mchango wao wa hali na mali kukamilisha mradi huu wa ujenzi wa zahanati yetu. Vile vile tunakushukuru wewe binafsi kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya uzinduzi wa zahanati au mradi wa jengo la zahanati. Pia pamoja na ujenzi wa jengo la zahanati, wananchi pia waliibua mradi mwingine ambao ni mradi wa jengo la mtumishi au nyumba ya daktari, ambapo pia walianza kuchimba msingi wenyewe na baadaye TASAF kuwaletea fedha kiasi cha shilingi milioni 92 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo, ambapo mpaka sasa mradi huo umekamilika. Pamoja pia na kukamilika kwa mradi huo, pia wananchi wameshiriki kwa kutoa nguvu, ikiwa ni pamoja na kuchimba msingi, kukusanya mawe, kuchota maji pamoja na kukusanya mchanga, ambapo vyote vimefanyika na hivyo kupelekea mradi huo kukamilika kwa wakati. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru wewe pamoja na msafara wako wote ulioongozana nao kuja katika shughuli hii. Sasa tunakuomba utembelee na kuweka jiwe la ufunguzi wa mradi huu wa ujenzi wa jengo la zahanati ya kijiji cha Oldonyo. Asante, niwashukuru wote. Naomba kuwasilisha.
Oldonyo mpo? Mpo? Nawaona. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waenda kwenya? No yeyo, waenda kwenya? Ashe. Naomba nichukue muda huu kumshukuru sana Mungu kwa kuwa ametukutanisha leo. Hii ndio siku ambayo Mungu amepanga ili tukutane na wana Lemooti, wana kijiji cha Oldonyo kwa ajili ya kuzindua zahanati yetu hii. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliona umuhimu wa kuwepo na hii zahanati na ndio maana serikali ilileta milioni 50 kwa ajili ya kukamilisha zahanati hii. Haijatosha, akatuletea fedha za kujenga nyumba ya watumishi wa afya. Jamani, makofi kwa Mama Samia.
Niwapongeze sana wana Oldonyo.
Jipigieni makofi. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomkumbuka mwenyekiti wa kijiji hichi. Nitakuwa sio mwenyekiti wa halmashauri, hata mimi nikiondoka basi sitakumbukwa kwa kazi kubwa nzuri aliyofanya pale kwenye ile jengo. Mpigieni mwenyekiti makofi. Nilipofanya ziara ya kutembelea miradi kwa ile kamati, mnakumbuka, nilimpa maelekezo mwenyekiti na kamati yake na watu wa TASAF, na naona kazi imefanyika.
Naomba niwasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kwa majina naitwa Festo Shem Kiswaga, mkuu wenu wa wilaya. Nimefika hapa sikujua kama kuna mambo mazuri namna hii. Mimi nifikiri jengo moja. Naomba niwapongeze sana. Sikujua kama kuna wananchi wanaojitolea kwa haraka kama hapa. Na nadhani mtu wa TASAF amezungumza, mkurugenzi, watu wa namna hii muwapeni na nyongeza. Ikitokea mradi leteni Oldonyo. Mimi nawaombea. Kwa sababu kuna wengine tunapeleka pesa wanaanza kugombana, hawataki kuchangia. Nyinyi mmeanza wenyewe. Na serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, ndugu zangu, serikali hii imefanya makubwa sana. Baada ya kuzungumza maneno haya, naomba sasa niwataarifu kwamba niko tayari kwenda kufanya uzinduzi wa zahanati katika kijiji cha Oldonyo, kata ya Lemoot, kwa ajili ya matumizi ya wananchi wa kijiji hiki.
Naitwa Baraka Oleture Laiza kutoka katika kata cha Lemoot, kijiji cha Oldonyo. Ninatoa shukrani yangu ya dhati kwa ajili ya kufunguliwa zahanati yetu. Nashukuru pia Mama Samia kwa ajili ya mkono wake. Tumeona mkono wake Mama Samia amefika hapa kijijini. Mungu awabariki, na kwa kweli sisi tupo tayari kumpa mitano tena.